KASACO TV. We make it happen.
Ebane, mambo vipi mtazamaji wa KASACO TV? Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 namba kutokea KASACO TV. Leo tunakuja kuona maswala fulani vya uchoraji na unajua pia ni material mengine ambayo tunaweza tukaishi nayo, tukaenjoy pia na kujua nini kinasababisha mpaka michoro inakaa na inapendeza. Leo bana, siku ya leo niko sehemu fulani pa kijanja kama unavyoona ni JM mzee wangu kizazi sana. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zote za KASACO TV. Mimi niseme asante sana na twenzetu tukajue kile ambacho kinaendelea pande hizi na tujue kile ambacho wanatumia washikaji zetu kufanya michoro yote imekaa vizuri sana. Twenzetu mwanangu. Oh, ni aje mzee? Harakati. Nakuona. Umetula.
Nimetula.
Mishi inaendaje?
Safi.
Oh, ni aje kaka?
Fresh baba. Yeah, sawa.
Uzito huu hapa.
Salama tu.
Na umetulia.
Yeah.
Ofisi mzee wangu.
Yeah, ofisini hapa.
Utatuambiaje ukiwa hapa unajisikia vipi?
Mimi najisikia vizuri tu, sema tu wateja mida hii ndo ametukataa na pia tunavumilia vumilia tu. Yeah.
Lakini pia na wewe ni mchoraji hapa.
Pia yeah, mimi ni mchoraji kabisa. Yeah.
Pengine kitu gani ambacho mara nyingi unakizingatia kwenye michoro yako?
Ambacho nakizingatia kwenye michoro yangu ni sheria za uchoraji pamoja na utaratibu wake. Ndio.
Ina maana kuna sheria tena.
Ya, kuna sheria na kuna utaratibu. Cha kwanza mchoraji anatakiwa awe msafi na pia au mwerevu na kumsikiliza mteja wake. Yeah.
Na kiongozi ameendaje, amekaa vipi?
Kiongozi wetu kwa vizuri, ila kwa leo hajaingia kutokana na matatizo ya nyumbani pia na majukumu. Yeah.
Tumpe nini? Tumpe pole au aidha hongera?
Pole sawa, hongera sawa. Yeah.
Sawa, ngoja moja kwa moja tuende kwenye meza tujue nini kina happen pande hii hapa, tujue michoro hii inaendaje. Hapa nipo kwenye meza fulani hivi ambayo nadhani ndo unasimamishwa utaratibu mzima wa michoro imekaa vipi, na huyu hapa kama unavyomuona hicho anachokifanya hapo ni kwamba anachora. Kwa hiyo tukajue bana, kuna mshikaji alituambia kuna misingi pia waga inafuatiliwa na sheria, kumbe ipo kwenye uchoraji. Nadhani tutaenda kuijua hiyo sheria imekaa vipi. Basa vipi hali?
Safi kabisa.
Mzima?
Tumshukuru Mungu hatujambo.
Labda pengine watazamaji wangetamani kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Amani Elias. Mimi ni mkaji wa kijiji cha S2, zone ya 4 hapo ndo ninapoishi.
Sawa, kuna mshikaji alituambia bana kwamba kuna sheria za kazi. Tena kazi hii ya uchoraji. Hem, tuanzie kwanza hapo.
Asante sana kwa kupata nafasi ya kuongea. Nafikiri kwamba alichokiongea kipo sahihi. Kwa sababu kweli sheria zipo, maana usipozizingatia hizo na kama vile umeharibu kazi ujue. Na ofisi kama ofisi bila sheria haiendi. Yeah, kwa hiyo kuna sheria ambazo zinatakiwa zitekelezwe kwa sisi kama wafanyakazi wa hapa.
Sawa, hapo kwenye michoro sasa tuna ili sasa mchoro ukamilike na ufanye matumizi ya mchoro ina gharimu shilingi ngapi?
Michoro inatofautiana kwa sababu kuna michoro ambayo inachukua rangi aina 8, 7, 5, 2. Kuna michoro mingine ambayo inachukua tu rangi moja. Kwa hiyo inatokana gharama ambazo unatumia kwenye mchoro ndo zinatokana na bei ambayo umeamua kuipanga wewe kama mchoraji.
Na hivi kitu gani ambacho waga mnazingatia mara nyingi kwenye kazi hii ya uchoraji?
Kuzingatia kitu hapa kazini kwetu ni kutokana na mazingira ya kazi, kutokana na eneo la kazi. Kwa sababu tukiangalia mazingira sana ya hapa tunapoishi sisi, tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo unakuta kwenye mabango mengi mengi hayaji tena hapa ofisini kwetu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunajikita kwenye kazi zingine ambazo tuseme kwamba ni rahisi sana, za t-shirt tu basi na vitambaa, mambo kama hayo. Kwa hiyo zile kazi nyingi nyingi zinasema kwamba upate kazi au kazi kubwa ambayo unaweza ukaumiza kichwa sana, hazipo sana kwa mazingira ya hapa kambini.
Lakini pia naona kabisa hata na hii pia inaweza kukuumiza kichwa kwa sababu ni kamchoro kadogo.
Kweli kanaweza kanaumiza kichwa kwa sababu na yenyewe ni kazi. Maana hakuna kazi nyepesi, zote ni kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tujikite kwa hili kabisa, kuumiza kichwa kwa ajili ya kila kazi ambayo unaipata, ili utakapoifanya kila atakayeiona kazi yako aseme kwamba ndio hapa imefanyika kazi ya kiume.
Na ili mchoro gharimu rangi nyingi sana, huu hapo unafanya kazi kwa shilingi ngapi?
Kwa upande wa bei hapo nafikiri bei ni rahisi sana kwa sisi ambao tunafanya kazi ya bei ni rahisi sana. Nafikiri kwamba wateja wetu wanatujua vizuri kwa sababu ofisi yetu sio kwamba hii ni ngeni, hapana, ni ofisi mama. Kwa hiyo bei ni za kawaida sana tu. Kwa hiyo siwezi nikakadiria bei kutokana na wingi wa kazi na ukubwa wa kazi, kwa sababu kila kazi na bei yake.
Hivi petroli ina mchango gani kwenye kazi yenu?
Petroli. Haya, asante sana. Petroli sisi waga tunaitumia kwenye hizi rangi za kawaida za hizi za niseme hizi za Basco.
Ndo ambayo wage nitusaidia kwa sababu ya kulegeza rangi isiwe ngumu ngumu sana, kwa sababu kuna sehemu ambazo unaweza ukahitaji kuweka rangi iwe kama nzito na kuna sehemu ambayo inatakiwa uchore na rangi nyepesi. Kwa hiyo petrol inatusaidia kwa sababu ya kulegeza rangi isiwe nzito sana.
Sawa, labda ungetupa kidogo uzoefu wa kazi yako.
Uzoefu, mimi nina uzoefu tu wa kutosha, licha kusema kwamba uzoefu wangu na kwamba vile umebanabana kutokana na mazingira tunayoishi. Kwa hiyo mtu waga elimu waga inaongezea kutokana na aina za kazi anazozipata na changamoto anazozipata kazini.
Na hivi una muda gani kwenye kazi yako?
Mimi na takriban miaka 4 kwa sasa.
Unaishi nayo, inaisha familia ni na nini?
Ndio hii hivi baba inanifanya mimi niingize kidogo mdomoni.
Ushawahi kupata hasara kiasi kwamba ukatamani hii kazi uiache?
Kuna wakati mwingine tunakutana na changamoto nyingi nyingi, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba labda unaweza ukaletewa vitambaa takriban 20, lakini unapojikuta kwamba kwenye maandishi, yani kitambaa kina maandishi mengi, ukakosea tu sehemu ya kuweka A umeweka E, basi umekosea, umeingia hasara kununua kitambaa kingine. Kwa hiyo natakiwa uwe makini sana, uwe na umakini mwingi sana katika kazi.
Labda pengine mkiwa mpo kazini hapa mnachora, vitu gani ambavyo hampendagi mara nyingi mvisikie na mtake kuvionaona?
Yaani tukiwa maeneo ya kazi kama haya, vitu ambavyo hatuvitakagi sana ni story. Kwa sababu unaponiwekea mimi story kwenye kazi, unakuwa umeiba akili yangu kutoka kwenye kile ninachokifanya na kuingiza akili yangu sehemu nyingine ambayo ipo tofauti. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna vitu baadhi ambavyo hatuvitakagi sisi hapa, kama vile michezo. Kweli watoto tunaweza tukaruhusu watoto wakafika wakaangalia, lakini hatutakagi watoto wazoee maeneo haya. Maana kupitia watoto kuna changamoto zingine zinatokeaga hapa, mara anaokota rangi anaenda nayo, mara anaokota penseli kama rula hii anachukua anaenda nayo. Najikuta kama naituingiza hasara kidogo. Kwa hivyo vitu hatuvitakagi sana hapa.
Labda pengine kwa uzoefu wako wa kazi yako ambayo umeifanya kabla ya hujawa vizuri, kitu gani ambacho pengine ulianza nacho na mtu anatakiwa ili awe mchoraji aanze nacho na avimiliki kwanza ndo apate ujuzi wa kuchora?
Sawa, nimesikia swali lako ni nzuri sana, na kutokana na swali hilo mimi nitakujibu kama ulivyouliza. Ya, kilichonivutia sana hadi kanipelekea mimi kujikita kwenye hii kazi ni kutokana na mazingira ambayo nilikuwa ninaishi nayo, kwa sababu nilijikuta kwanza shuleni nilikuwa ni mtu ambaye anapenda mambo ya kuchora chora sana. Alafu nikaangalia kwanza talent yangu ni kama vile inaendana na kile kitu ambacho nilikuwa nakipendelea utotoni. Kwa hiyo nikaamua tu kujizamisha mazima kabisa humo humo.
Kaishi nayo hiyo.
Nikaishi nayo hiyo kazi, nikaamua tu hiyo kazi yangu.
Na labda pengine umeijua ukiwa na miaka mingapi?
Nimejua toka ningali mtoto sana. Yaani toka bado nipo mdogo sana, kwa sababu nilianzaga kazi hii nikiwa najaribisha jaribisha tu mimi mwenyewe. Hadi kafikia hatua nguo zangu za shule niliandika majina ya ajabu ajabu. Za kiuni kiuni ujue. Mambo kama hayo.
Kuna ile baba alipata tabu sana kukuelimisha ili uachane na hichi kitu kama ulivyoongea cha kuharibu uniform. Baba alikuelimisha vipi hapo?
Mimi sikuwahi kuambiwa hiyo swala kwa sababu sikuwahi kuishi na baba yangu. Kwa hiyo niliamua kujitegemea mimi kutokana na malezi niliyoishi nayo kwa mama yangu. Kwa hiyo nilijikuta kwamba nimelizika na kile ninachokifanya, japokuwa sikuwa muuni sana, ila yale malezi madogo madogo tu yalikuwa yananipa akili nyingine ya kujiongeza kwa hilo.
Unamudu vipi mteja ambaye umeshamchorea tayari kitu chake na akaondoka, lakini baada ya kufika kule kuangalia kitu chake, yani vile kimefika hakina material kama alivyokuwa anadhani, akakirudisha. Wewe unamudu vipi?
Mteja kama huyo kwa hali kama hiyo, huwa kuna utaratibu za kuboresha kile kitu ambacho amekiona kwamba sio sahihi kwa upande wake. Huwa tunaboresha. Na atakapokuwa hajalizika na kile alichokuwa anakitaka, kwa sababu wateja wengi hawapendelei sana kile mchoraji anachokifanya, bali anapendezwa sana na kazi ambayo mchoraji anaifanya na matakwa yake binafsi, kwa sababu kuna utofauti wa kazi anayofanya mchoraji na matakwa ya mteja. Kwa sababu unajikuta matakwa ya mteja yeye anataka ufanye kila anachokitaka yeye. Hamna, nataka maandishi mimi yawe hivi, hapana hivi hayatopendeza mama yangu au dada yangu au baba yangu, tuyanyooshe hivi. Ila yeye kwa unavyomuelekeza sasa, na kama hivyo vitu kaa sawa bwana. Yaani inatakiwa umridhishe sasa. Inatakiwa umridhishe kwa kila anachokihitaji yeye.
Kuna ule ugumu sasa, amefika mtaani, huyo alokuchorea hapo ni amewapiga. Sawa, hiyo taarifa amekufikishia sasa na wewe.
Kwanza niseme tu kwamba kwa mchoraji kama mchoraji, hiyo sifa kusema kwamba afike na kitu chako ambacho umemfanyia kazi, afike nacho mtaani afu aambiwe kwamba huyo aliyofanya hii kazi hapa, hapa amewapiga hapa. Sidhani kama inaweza ikatokea, kwa sababu mimi kama mchoraji ambaye ana uwezo wa kunicontrol mimi na kunichunguza kwa kosa ambalo nilifanya ni mchoraji mwenzangu. Hilo nalijua wazi.
Si unajua bana pia macho.
Na samahani kidogo. Kweli ulichokiongea kinaweza ikatokea na huwa kinatokea mara kwa mara.
Kwa watu ambao labda kila mtu ana uelewa wake. Ila ikatokea kuwa hivyo kusema kwamba mimi mchoraji nimechora kazi, nimechora mchoro fulani au nimeweka maandishi yangu sehemu, alafu nikaenda kuchunguzwa na mtu ambaye sio mchoraji. Mimi kama mimi, bora niache kazi. Ina maana kuwa sijui kazi sasa. Sasa
Kwa hiyo unaweza ukatupa kidogo elimu sasa ya uchoraji wako. Pengine ulianzia vitu gani na ukamalizia hivi na mpaka siku umekuja kuvizingatia vyote ukajua hapa sasa nimeshakuwa vizuri. Tupe kidogo elimu hapo sasa.
Kwanza niseme tu kwamba elimu kichwa ndo kila kitu. Maana kwenye ubongo huko ndo kuna maujanja yote na elimu tosha kuhusu uchoraji, kwa sababu unapojua kutumia tu rula, kivutio na penseli, nafikiria kwamba utakuwa umemaliza uchoraji, na huu ndio uchoraji tosha. Alafu pia ujue namna ya kuchanga rangi, maana ukiwa umeshajua kuchanga rangi hakuna chochote ambacho kinaweza kukushinda wewe kukifanya kama mchoraji. Yeah.
Hem, tuitofautishe kama hii logo yangu mimi ya Kasako. Kama unavyoona hii. Kidogo ina material gani ambayo wewe unaona kabisa yako vizuri mengine hayajakaa?
Yani niseme tu kwamba kwa hii ambayo naiona hapa, hii ipo fresh, material yake ni mazuri, sema tu kuna baadhi ya sticker ambazo zipo tofauti. Yani niseme kwamba siona, yani natoka tu na hali ya material yenyewe jinsi yalivyo. Yani ukiangalia material yenyewe ambayo amefanya kazi hapo, yanaweza kawa ni mazuri kwa upande mmoja na yanaweza kawa sio mazuri kwa upande mwingine.
Kwa sababu hii hapa nikiangalia kabisa haijapigwa rangi nini na nini, imechorwa tu na rangi ikakaa.
Sawa, kwa sababu yenyewe imetangulia kwanza na rangi. Alafu imepigwa rangi kama vile kuandika tu, yani maandishi ili yaonekane kwamba yamemaanisha kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri kwamba kinaendana na kile ambacho kilitanguliwepo.
Kama kuna ile moja pale niliona ya rangi ya orange kama sijakosea, ya orange. Ile pale ilikuwa ni ya orange lakini imewekwa rangi nyeusi. Pale pale yale material yamekaa vipi?
Sawa, na niseme tu kwamba ile kweli ilikuwa orange na nimeamua kuipaka rangi nyeusi kutokana na maandishi ambayo yanastahili yawepo pale. Kwa sababu maandishi yanayostahili kuwekwa pale hayaendani na ile rangi ya orange. Kwa hiyo itakiwa tuweke rangi ambayo itaendana na yale maandishi ili kila atakayeona kazi yangu aseme kwamba ndio hapa imefanyika kazi ya kiume.
Kwa hiyo hapo pia na ubunifu na unastahili.
Wewe tunabuni kutokana na mazingira ambayo unayo, kwa sababu kuna vifaa ambavyo vinaweza vikaja hapo, kaangalia jinsi kifaa chenyewe kimekaa kaa hivi, alafu kaangalia na namna unavyotakiwa ukifanye, natakiwa ukiboreshe kwanza, alafu ndo uanze kazi jumla. Upige kazi jumla kwa ajili ya ukiboresha zaidi.
Hem, tutamani tujue sasa hili hapa kutoka kwako. Haya marangi mnayapata vipi na mnayapata kwa shilingi ngapi?
Marangi hapa kambini yapo mengi sana, yapo mengi sana, japokuwa kuna rangi baadhi ambazo tunazitumia za hapa hapa na ambazo tunazitumia za kutoka sehemu nyingine. Yaani ambazo tunazitumia za hapa hapa ni hizi Basco hizi. Hizi rangi za maji. Maana ndo tunazitumia kwenye vitu vingi sana kama vitambaa na vinginevyo. Na kwenye mabango. Lakini kwenye t-shirt kwa sasa hapo ofisini kwetu, ofisi yetu sasa hivi imeshakuwa kubwa, imeshaendelea, ipo tofauti na hapo nyuma, siku za hapo nyuma. Kwa sababu rangi tunazotumia sisi kwenye t-shirt ni rangi UG ambazo wakati tunaagiza mikoani, zinatufikia hapa, tunafanya nazo kazi, maana zina uhakika kukaa miaka na miaka hadi nguo ikachanika yenyewe na rangi ikabaki.
Rangi sasa hizo.
Si rangi hizo
Lakini zinakuwa zina bei tofauti na zingine.
tofauti kabisa, maana hapa haziwezi zikapatikana, hata Kigoma hazipo.
Kwa hiyo ndo inakaa kama shilingi ngapi? Hiyo rangi ambayo inakaa kabisa daima.
Yenyewe. Mteja anapokuja na kazi yake anatakiwa angalie ugumu wa kazi, ukubwa wa kazi, alafu ndo unajua kwamba huyu nitaongea naye vipi kuhusu bei.
Sasa ishawahi kutokea kwamba mteja anaitaka hiyo rangi ambayo ni ya kudumu, lakini sasa hela ambayo wewe anayokupa hairidhishi na bei ya hiyo nini ya hiyo rangi. Pengine kuna ile namna unaweza ukamfanyaje sasa, na ingawa hii hela alotoa hairidhishi na hii rangi, wewe unamfanyaje?
Sisi sio kwamba tunafanya kazi kwa hii rangi ya ambayo tunanunua hapa kambini na bei yake kwa kupiga kwenye bango au kwenye nguo, au kwamba ile rangi ambayo tunaiagiza sisi na yenyewe ina bei yake. Hapana. Bei ni moja tu ya kuongea, ila sisi ndo tunatenganisha sasa kwamba hii kazi natakiwa tuifanye na rangi ya aina hii, au hii kazi natakiwa tuifanye na rangi ya aina hii. Basi
Hivi kutokana na hii kazi ushafika mikoa mingapi kutokana na hii kazi?
mimi kutokana na hii kazi mimi sijawahi kutoka kwenda kufanyia kazi nje, ila kunaweza ukawa niseme tu kwamba kuna ile mtu anaweza akatoka kambini akaenda kivyake kabisa, yani ile emergency kusema kwamba umeenda kivyako mtu binafsi, alafu ukajikuta kule ambako umeenda umefuata kazi nyingine, ukapata katenda fulani, Lakini naona kama vile wanatafuta mfanyakazi, stand naweza nikaipiga chap chap hii. Mwisho wa siku najiingiza tu 800 zao, unaigonga chap chap. Akasema, huyu jamaa mbona mfanyakazi bwana nikuunganisha? Hapana bwana, mimi sio wa huku. Rudi zangu makazi yangu huko. Napita pita mimi nipita zangu njia, narudi zangu nyumbani nikatulie.
Ushawahi kutembea sehemu ukakuta mtu anachora bango juu, bango la biashara au lile la matangazo. Yaani ukaona anavyochora yeye ndio hivi anavyochora, umekaa pale kama dakika 3 4 unamwangalia, unakuja kuona material huyu sio kama niliyofundishwa mimi. Unamshaurije?
Kweli waga inatokea kwa sababu kuna sehemu ambazo waga tunatembelea kweli kama vijana. Unaweza ukafika sehemu ukachunia tu umeenda kivingine, lakini ukakuta sehemu nyingine mtu kama huyo anafanya kazi sehemu, anaandika, anaweka bango, namwangalia. Pale ameandika vibaya, pale amefanya vibaya, pale amefanya tofauti kabisa na kawaida. Lakini huwezi ukamkosoa kwa sababu kwanza sio ndugu yako, sio rafiki yako. Utakapomchukulia zile hatua za kusema kwamba umshauri na kama vile unajijengea uadui kwake, atakuona kwamba wewe sio mzuri kwake. Inatakiwa uchunie tu wewe tu, kwa kuwa yeye ndo mzoefu wa hapa, basi tumwache aendelee na kazi zake. Nisije nikamharibia CV. Inakuwa kama hivyo.
Hivi wewe ulisomea nini?
Mimi nilisomea veterinary. Yaani masomo ambayo yanahusisha na wanyama.
Hivi ushawahi kufikiria namna gani ukabadilisha kazi ukaenda kufanya hiyo kazi uliosomea?
Mimi sio kwamba sitaki kubadilisha. Ujuzi ninao wa kutibu nini, lakini sijapenda tu. Niamua nikae tu kwenye hii kazi maana imenilizisha.
Au huku ndo kunaingiza sana?
Imenilizisha kutokana na mazingira ya kambini basi.
Hivi kati ya hizi logo hizi na ma t-shirt zipi ambazo zinaingia sana kwa ofisini?
T-shirt ndo zinaingia sana kwa sasa hapa kambini. T-shirt ndo zinaingia sana.
Ni kwa nini?
Sijui kutokana na academy ya kambini ndo sijui kama ndo inazidi kubadilika badilika siku baada ya siku, ndo sijui sasa.
Watu wanataka jezi.
Jezi, unajua magrupu yamekuwa mengi, sijui ana kwaya, atakaye shiba huko anatoa grupu nini na nini. Mambo kama hayo babangu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nashukuru sana. Nashukuru sana tu, japo sijui kwamba maongezi yako bado yanaendelea au ndo
Sema tu tufunge funge. Pengine watazamaji wangetamani kusikia chochote kile kutoka kwako.
watazamaji, niwakaribishe tu sana, maana ofisi yetu ni kubwa na huduma zetu ni kubwa. Huduma zetu zipo masaa 24 na labda unaweza ukafika, kwa sababu sisi wachoraji wako tuna changamoto nyingi nyingi manyumbani. Unajua mtu anapokuwa na familia anakuwa anatoka kwenye changamoto nyingi. Unapofika ofisini unakuta kwamba wachoraji hawapo. Kuna baadhi ya namba hapo mlangoni ambazo unaweza ukawapigia wahusika na wakafika kwa muda mwafaka.
Lakini mara nyingi naonaga bango nyingi hazifanyagi kazi na namba. Yaani namba ukikuta zimechorwa hivyo zinakuwa mara nyingi hazifanyi kazi.
Bango ai, hapana, hizo namba zinapatikana zote kabisa masaa 24. Yaani hizo namba hapo kabisa, piga muda wowote. Utapokelewa na kupewa huduma.
Mimi niseme asante sana kwako wewe ambaye tulikuwa naye kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Mimi naitwa Mame Nchuma Alex Ali 26 number. Nilikuwa na Faza hapa wa nguvu, mchoraji pia ambaye anachora michoro aina mbalimbali kama alivyokuambia bana, fika tu hapo utapata mchoro wote ambao unajisikia ukiwa na t-shirt zako za grupu, za nini, za kwaya, za mpira pia. Anafanya hiyo kazi.
Zote zile kila
Anafanya hiyo kazi kwa bei fulani hivi ya maelewano ya kijanja sana. Mimi niseme asante sana, make sure umesubscribe, umelike na kucomment. Behind the camera yuko kabisa Mtumbadi. Niseme asante sana kwake.
Kasaco TV, we make it happen.